Chapter 2 verse 19. Kama nitapata msomaji mzuri. Timotheo wa pili mlango ni wa pili mstari ni wa 19. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari ni wa 19. Msomaji mzuri kwa haraka haraka tafadhali.
Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Haleluya! Unastahili kwanza kuacha uovu ili kusema mimi nimejitenga kwa ajili ya Bwana, nimejitenga kwa ajili ya Mungu. Ni lazima kwanza uache uovu. Hauwezi kujitenga kwa ajili ya Bwana na kama bado unafata dhambi, bado hujaacha uovu wako, huko si kujitenga. Haleluya! Unafaa kwanza uache uovu. Ukishauacha uovu, hiyo pointi ya kwanza, unaenda kuqualify kujitenga kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na huu uovu mara nyingi wanadamu tunajificha, hasa hasa wa Kristo. Unasema mimi nimetengwa kwa ajili ya Kristo, mimi nimetengwa ni kwa ajili ya Mungu, lakini bado uko na uovu ndani. Hasa Wakristo tunajificha makanisani. Dhambi bado tunafanya tukiwa ndani ya nyumba ya Mungu. Dhambi tunafanya, unasema fulani anioni, pasta hata niona, mume wangu hata niona, na bado unasema mimi ni wa Mungu.
Yes.
Na hapa amesema Bwana awajua walio wake. Na kabla ulitaje jina lake, unafaa kwanza uache uovu.
Amen.
Haleluya. Je, wewe umejitenga kwa ajili ya Bwana?
Amen.
Je, umeacha uovu ama bado unasema mimi nitafanya, lakini Jumapili nitaenda kutubu. Mimi nitafanya kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tuache kujifariji ati Mungu ni wa rehema, atatusamehe.
Yes.
Tuache kujifariji.
Amen.
Unafaa kutambua ya kwamba ninapojitenga kwa ajili ya Mungu, ninafaa kwanza, jambo la kwanza niache uovu, usherati niache, ili nijitenge kwa ajili ya Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kabla hujajitenga kwa ajili ya Bwana, unafaa ujue ya kwamba mimi kweli nimeamua ndani ya moyo wangu ninafaa kuacha uovu wangu kwanza, ndio Mungu awe tayari kukutumikia.
Yes. Yes. Amen.
Mungu awe tayari kukuhudumia maisha yako.
Yes. Amen.
Unafaa ustep out. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unaacha uovu kwanza, maana utasema kweli mimi nimeacha uovu, lakini kumbe bado unafanya siri siri.
Yes. Amen.
Lakini Mungu anawajua walio wake.
Yes.
Usijifariji eti mimi ni wa Mungu. Mungu anakujua hata kushinda vile sisi tunavyokujua.
Amen.
Mungu anakuelewa zaidi hata ya mchungaji vile anavyokujua. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Hiyo ni pointi ya kwanza. Ukiwa mahali hapo jiulize, mimi je, ninaweza kuwa nimejitenga lakini kumbe bado niko na uovu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ananijua. Kwa hivyo siku ya leo unapoenda kujitafakari mwenyewe, mwambie Mungu nisaidie.
Yes. Mm.
Ni mengi ninayatenda sirini, watu wa kanisani hawaoni, watu wa nyumbani kwangu hawaoni, lakini Mungu wewe unaangalia moyo wangu.
Yes. Yes. Yes.
Nikiingia gizani unaniona, nikiingia kwenye mwanga unaniona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Twende kwa pointi ya pili. Lazima umkaribie Mungu. Ni lazima umkaribie Mungu. Ukishaacha uovu unamkaribia Mungu. Tusome katika kitabu cha James, waraka wa Yakobo, mlango ni wa 4 mstari ni wa 8. Waraka wa Yakobo mlango wa 4.
Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia ninyi. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba sisi ndo tuna ulegevu. Unataka Mungu akukaribie na wewe hujamkaribia. Haleluya. Unataka Mungu awe karibu yako, lakini wewe mwenyewe haujataka kuwa karibu yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unafaa kwanza uache uovu, alafu unamkaribia Mungu.
Amen.
Na huku kumkaribia Mungu utamkaribiaje Mungu? Jambo la kwanza.
Yes.
Jambo la pili, kusoma neno.
Amen.
Jambo la tatu, maabudu.
Yes.
Jambo la nne, sifa.
Amen.
Haleluya. Hasa kama wewe utatoka hapa Sunday hivi leo, hausomi neno, hauombi, hata hauna time ya maabudu na Mungu, hauna time hata ya kumsifu Mungu, wewe jua unafanya kazi bure.
Amen.
Unangojea tu maombi ya Sunday ndio ya kubebe wiki nzima. Huo ni uongo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafaa umkaribie Mungu. Manake amesema mwenyewe, nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia ninyi.
Yes. Amen.
Kumaanisha ya kwamba tusipomtafuta huyu Mungu kwa bidii hatutamuona. Usitarajie maombi ya Jumapili yatakubeba wiki nzima. Hapana. Tenga muda wako, ujitenge kwa ajili ya Mungu.
Yes. Amen.
Acha mambo ambayo hayaeleweki.
Yes.
Jitenge kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Simama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wacha mambo ambayo hayakuhusu uyaache tu yapite.
Amen.
Unajua hasa hasa sisi wamama, utapata mama hana kazi, hana biashara yoyote, lakini pale kwa kijiji yeye ndo anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unamwambia Mungu nisaidie, nimechoka kwa hii ndoa, watoto wangu hawasikii, mara sijui hivi. Je, umemkaribia Mungu akashindwa kufanya? Haleluya.
Amen.
Tuache kulalamika mbele za Mungu kwa sababu sisi wenyewe tumejitenga, tumekaa mbali na Mungu, hatutaki kumkaribia Mungu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Unaona tu maisha ni kawaida.
Yes.
Unalala unaamka, unaona tu ni kawaida. Kuomba huombi, hufanyi lolote, kwa hata mashirika ya Tuesday huji, kwa maombi huji, ushirika hauji, alafu unasema Mungu atanikaribia tu, Mungu ananiona tu, Mungu anaona shida zangu ninazopitia tu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turekebishe wapendwa. Hili neno la Mungu kulielewa, unafaa ujitoe sana. Ili uelewe neno la Mungu, unafaa ujitoe moyo, utoe mwili, ujisacrifice wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautapata vitu rahisi rahisi kama hujajitoa, kama hujajitenga na mambo mengine.
Yes. Yes. Yes.
Hata Lutu na Abrahamu walitengana kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu akapata baraka zake akiwa peke yake. Haleluya. Kwa hivyo usitarajie ati ukitangamana na watu watakubeba. Hapana, bidii yako ina matters. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika pointi ya tatu. Lazima tuitoe mili yetu kuwa dhabihu. Lazima utoe mwili wako kuwa dhabihu. Usijipendepende sana. Oh, mimi siwezi kufunga, mimi siwezi kuomba, mimi mwenyewe Mungu anajua vile niko. Hapana, toa mwili wako kama dhabihu. Usijipende zaidi.
Yes.
Nakumbuka juzi Thursday, Mama Blessing aliongea kitu na kikanigusa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anatuambia hii hali ya kusema ya kwamba Mungu huinua vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Sasa unajiona kwa sababu ni dhaifu na haujakuwa jasiri ati Mungu atakuinua. La hasha. Ni wapi katika Biblia kuna mtu alikuwa dhaifu na Mungu akamtumia?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunafaa kwanza kuwa mashujaa, kuwa wajasiri, ndio Mungu atutumie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama huwezi kuwa shujaa, huwezi kuwa jasiri, sahau kuhusu Mungu atakutolea mambo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu nilienda Uwaachilie watu wake.
Amen.
Alikuwa na ushujaa.
Yes.
Hata kama alikuwa na weakness, lakini alijitoa kwa ushujaa. Kwa hivyo usione sasa, kwa sababu Mungu huinua vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu, sasa unakaa unatulia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Hapana. Haleluya.
Amen.
Hilo jambo lilinifurahisha sana na nililibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo pointi ya tatu tusome katika kitabu cha Warumi. Warumi mlango wa 12.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Haya mambo ambayo yanaongelewa sana, mimi huwa nayatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nakuja tu Jumapili kanisani kusikia neno, nikishakanyaga tu ule mlango, basi kila kitu nakiachia huko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itoe miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai.
Yes. Amen.
Alafu huo mstari wa pili nasema, wala msizifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi msizifuatishe namna za dunia hii.
Yes.
Namna za dunia hii ni gani? Anasa, ufisadi, usherati, uzinzi, masengenyo, chochote kile ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ngojeni niwaambie kitu. Dhambi hukimbiwa. Ukitaka usifuatishe namna ya dunia hii, basi dhambi ni uitoroke.
Amen.
Hata Yusufu mwenyewe alikimbia dhambi.
Yes.
Dhambi haikaribiwi, inakimbiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifariji hapo ukasema mimi nitatenda alafu Jumapili nitaenda kupiga magoti nimwambie Baba aniombee sala ya toba. Hapana, dhambi inatorokwa kijana.
Amen.
Dhambi inakimbiwa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijifariji bure. Yusufu alifanya kuitoroka. Wakati mke wa Potifa alimlazimisha, lakini yeye alitoroka. Akasema wacha liwe liwalo, nitaacha hata nguo nitoke uchi, lakini nimetoroka nini? Dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo dhambi inatorokwa tena mbio mbio. Vijana wetu siku hizi tunategwa tu rahisi. Kwa sababu gani? Hatuwezi kukimbia dhambi.
Amen.
Wamama tunategwa tu hivi hivi rahisi rahisi. Mume wangu hana pesa, atanipea nini?
Yes. Yes.
Nimepata mbaba pale, yeye ana hela.
Yes.
Sasa unakanyaga kubwa kubwa ukimwelekea kwa mbaba. Wewe, dhambi inatorokwa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukimkaribia Mungu hata unaweza kutoroka dhambi.
Yes.
Kama huna neno ndani, basi utakuwa unaanguka kwa majaribu kila wakati.
Amen.
Utasema shetani, huyu ni shetani tu. Na siku zote mnazingizia shetani, kumbe ni wewe huna uelewa wa neno, hujui neno, hujui kuomba, hauna chochote ndani.
Yes. Yes.
Hasa shetani akikuja anakupiga tu teke mara moja na unaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa mwili wako, wacha kujipenda sana. Saa ingine amua kujisacrifice.
Yes.
Kama huwezi funga hata siku nzima, funga kuanzia asubuhi mpaka lunch. Mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kufunga, lakini ile siku kwanza ya kwanza nilifunga.
Yes. Yes.
Yaani shetani aliamua hiyo siku anijaribu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Niliamua hiyo siku nitafunga kuanzia asubuhi mpaka lunch. Lakini mamangu kumbe alikuwa ameenda sokoni, akaleta half cake. Yaani nilimpokea na kuanza kukula hapo hapo. Shetani akawa ashaniwahi.
Amen.
Lakini Mungu, kama huwezi kumkaribia Mungu, basi Mungu atakaa mbali na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na atakaa kabisa mbali.
Amen. Yes.
Toa mwili wako. Ni lazima kama Mkristo uishi ngangari. Hata wale wenzetu si wao mnaona. Ikifika siku ya Ramadhani hawali mtu anakula kula ovyo ovyo. Lakini Mkristo tunashindwa hata na wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tusionyeshe sisi tuko mstari wa mbele? Tuko tunaambiwa kwamba tuonee Mungu wetu wivu. Je, wewe unamwonea Mungu wako wivu?
Yes.
Unaweza kusimama na Mungu wakati matatizo yamekuja. Unaweza kusimama na Mungu. Unaweza kubaki na huyo Wakati hana pesa, unaweza kubaki na huyo mtoto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusimama. Na alikuwa ni mtu wa kumkaribia Mungu kila mara. Alikuwa anatamani kuhisi Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu. Wale waombezi, utake kujua wanasema nini, Mungu ameongea nao nini kuhusu maisha yangu.
Amen.
Usipokuwa mstari wa mbele wewe mwenyewe kusimama useme mimi nitakuwa nabii wa mimi mwenyewe, hautaenda kwa hivyo vinyumba, hautakimbilia kwa kanisa hili na lile.
Yes.
Utatulia usikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tujaribu hili ni step by step. Kama vile mtoto akizaliwa huanza kwanza kunyonyeshwa, ndio hivyo hivyo hata maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu halali na kuamka tayari akajipata tajiri, hapana.
Amen. Yes.
Lazima ang'ang'ane, lazima atie bidii.
Yes.
Ndio hivyo hivyo hata katika maisha ya kiroho ni lazima utie bidii.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Je, wewe unatia bidii ama unategemea maombi ya pasta ya Saturday yatakubeba tu, yatakubeba tu? Unapatia mtumishi kazi ngumu. Jitenge, tafuta muda wako, jitenge. Sema hawa marafiki wananiharibia maisha, wananiharibia muda, wananiharibia hata ndoa. Kuna watu wengine wamekuja katika maisha yako kuharibu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoa itasambaratishwa.
Amen.
Mwanaume usiruhusu, we baba usiruhusu, kijana usiruhusu, hasa hasa vijana.
Amen.
Unajua vijana wako na shida sana, na mtanisamehe, maanake mimi nilikuwa hapo nyuma na nishawahi pitia vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutajitenga na vitu vingine, utajipata umeingia kwa hali ambayo hutaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sasa Mungu, mimi niko hapa, na achana na yule mama.
Amen.
Usiruhusu vitu vikakufanya ukakaa mbali na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Second Corinthians, Wakorintho wa pili, mlango ni wa 6 kuanzia mstari wa 14.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Endelea, endelea mpaka 18.
Mstari wa 15 maandiko yanasema hivi: tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? 16 Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, na ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17 Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 18 Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tusifungwe nira pamoja na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Bwana Yesu asifiwe. Tusifungwe nira pamoja na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Usifungwe nira, maana pana urafiki gani kati ya yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka? Ni stori gani mtaenda kupiga? Mtaambiana nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kutafakari hili neno. Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Wewe ni nuru, unafaa popote unapoenda ukuwe unaangaza tu, unaangaza tu, unaangaza tu, unaangaza tu. Lakini sasa wewe ndo unaenda kuingia kwenye giza, unashikana na wale wako gizani, ambapo ni jukumu lako wewe kama Mkristo ukuwe Uko kwenye uongo, hapo wewe ndo uko. Usikubali kufungwa hiyo nira.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapotoka hapa siku ya leo, mwambie Mungu wale watu ambao hawastahili kwa maisha yako, Mungu ondoa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji alisema, Mungu naomba unipatie marafiki wazuri.
Amen.
Lakini cha kushangaza, wale marafiki alikuwa anajua ni marafiki, Mungu ndo akawaondoa. Kwa sababu gani? Walikuwa si marafiki wazuri. Walikuwa wamefungwa nira na yeye, kwa sababu alikuwa haelewi, hana ufahamu, hasa yeye anaona niko sawa.
Yes.
Kuna mtu ako hapa anaona niko sawa.
Amen.
Yule rafiki niko naye yuko sawa na yeye. Ninamwambia siri zangu mpaka za ndani. Wewe unajidanganya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifungwe nira na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka kwenye uasi. Mwambie Mungu siku ya leo, nataka niingie katika haki yako.
Yes. Amen.
Ninajitenga, nitatoa mwili wangu, nitakukaribia wewe Mungu.
Yes. Yes.
Ninajitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapo mbele tena inasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Bwana Yesu asifiwe. Beliari inamaanisha ufisadi. Hasa Kristo ni mtakatifu, lakini uko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini wewe ndo wa kwanza mfisadi. Huwezi kupata kazi bila kutoa hongo. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapo hata I make sense. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tujitenge, tusifungwe nira na vitu ambavyo havitufanikishi katika maisha yetu. Tujitoe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojitoa, Mungu huangalia moyo. Na wacha kuangalia moyo tu. Kuna mtu anajifariji anasema kwa sababu Mungu huangalia moyo, hata mavazi yangu nitavaa tu vile ninavyojisikia. Hapana, nimesema wewe ni kielelezo.
Amen.
Unaposema ya kwamba mimi ni kielelezo, basi mavazi pia yaseme wewe ni kielelezo chema.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mbele inasema mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Tumechafua hata hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kama nyumba ya Mungu kwa tumeizoea tu. Tumeizoea tu, kawaida tu, nitaenda vile ninavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kukaa na ukaangalia wewe mwenyewe. Je, hivi ninavyoenda nampendeza Mungu ama nafurahisha wanadamu? Utafurahisha mwanadamu. Unajua dhambi ni tamu sana kuitenda, lakini dhambi ina mwisho wake, na mwisho wake ni majuto. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Hautakaa kwa dhambi siku zote uenjoy tu uenjoy. Kuna siku utalia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujirekebishe Wakristo. Mungu anataka mili yetu ikuwe mitakatifu. Tusichafue nyumba ya Mungu.
Yes.
Unajua hata unaweza chafua nyumba ya Mungu kwa kutumia kinywa chako. Kinywa peke yake. Hata si lazima tuende ufanye uzinzi ama ufanye usherati. Kinywa, vile tunavyoongea. Tunaongea vibaya kuhusu hata mtumishi wa Mungu. Mungu akiwa juu mbinguni anakasirika.
Amen.
Alafu ndio uko hapo mstari wa mbele unalia, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Mungu sikio lake si zito, lakini kuna wakati analifunga.
Yes.
Kwa sababu umetenda dhambi mpaka hataki kutuangalia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nami watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapokaa ndani ya Mungu, yeye Mungu anatembea na sisi. Utakuwa hutembei mwenyewe. Kumbe Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pengine utaona kuvunjika moyo, lakini Mungu anakushika mkono.
Yes.
Unahisi kukata tamaa, lakini Mungu anakutia nguvu za ajabu.
Yes.
Ni kwa sababu gani?
Amen.
Umekaa ndani ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo sharti la kwanza ni lazima ukae ndani ya Mungu. Ili utembee na yeye, ili ukae na yeye, maisha yako yabadilike, kutembea kwako kubadilike, kuvaa kwako kubadilike.
Amen. Yes. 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 Yes.
Ni lazima utembee na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumezoea kwenda peke yetu.
Yes.
Tumezoea kujiongoza peke yetu.
Ndio maana inafika mahali unakwama,
Amen. Mm.
unashindwa nitafanya nini sasa, kwa sababu ulianza mwenyewe, haukumkaribisha Mungu. Sasa na Mungu naye amesema, mkikaa ndani yangu basi na mimi nitatembea na nyinyi katika kila hali, nitatembea na nyinyi.
Amen.
Unapolia ako na wewe hapo hapo. Wacha wanadamu atakufariji leo, akufariji kesho, na aseme mimi nimechoka, kaa peke yako.
Yes. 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 Yes.
Lakini Mungu anatembea na wewe kwenye giza, anatembea na wewe kwenye kilio, atatembea na wewe kwenye hayo machozi, atakufuta.
Mm. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusimkaribie Mungu?
Amen.
Mungu anatafuta watu watakaomwabudu yeye kwa roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitenge na hizi hali ambazo zinatufanya tunarudi nyuma.
Yes.
Tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mbele inaendelea inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana Mungu, nami msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni kati yao mtengwe nao, asema Bwana. Kwa hivyo ni lazima utengwe kwanza, ujitenge wewe mwenyewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unajua mtu kuacha rafiki yake kipenzi, ameambiwa wewe si rafiki mzuri, inakuwa ngumu sana kumwacha. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba tokeni kati yao, tena mtengwe kabisa kabisa kabisa. Yaani ukiamua huyu nimeachana naye, ndio hivyo unakanyaga kubwa kubwa ukienda. Bwana Yesu asifiwe. Si eti leo sasa nimemwacha lakini kesho unarudi pale pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tena Biblia inasema msiguse kitu chochote kilicho kichafu.
Yes.
After umejitenga, je, bado unagusa vitu vichafu?
Amen.
Je, bado unaikaribia tu? Nimesema dhambi inakimbia. Umejitenga. Je, umeanza tena kugusa vile vitu vichafu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tukishajitenga kwa ajili ya Mungu, tunaacha kugusa vitu vichafu, vitu vinavyochafua hekalu la Mungu, vitu vinavyochafua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wengine hata unaweza chafuliwa tu moyo hapa hapana, ukahisi tu hii ibada hata leo haitaenda vizuri, acha tu nirudi zangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa ukishajitenga uache kugusa vitu vilivyo vichafu vya kuchafua hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hekalu la Mungu si eti ni hii nyumba.
Amen.
Hekalu la Mungu ni wewe na moyo wako ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Je, ni kitu gani kinachafua hekalu lako? Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Je, ni masengenyo?
Amen.
Je, ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Tuache hivi vitu vya kutuchafua, tutaona Mungu akitenda. Si lazima uwekewe mikono na miguu ndio uone kama Mungu atatenda. Hapana, hata wewe mwenyewe ukisimama mwenyewe, Mungu atatembea na wewe.
Yes. Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amesema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokaa, umekaa karibu na Mungu, umejitenga, umetoka ukatengwa na hao, ukaacha kugusa vitu vichafu, Mungu basi atatembea na wewe.
Amen. Amen.
Tena anaendelea kusema hapo mbele, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Ni furaha iliyoje!
Amen.
Mungu anakuita mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wa kike na wa kiume. Yaani Mungu ametupenda kiasi ya kwamba hata ule upendo wa mama hauwezi fika wa Yesu. Yaani nyinyi kwangu ni wanangu na mimi nitakuwa nani? Baba kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tusijitenge na dhambi? Mbona tusitenge muda wetu kumtafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani kuona mioyo iliyojitolea. Mimi nimekuwa mtu wa kutembea katika njia zisizostahili. Nimekuwa mtu wa kugusagusa vitu ambavyo vinanichafua.
Mm.
Siku ya leo Bwana Yesu, hebu ingia katika moyo wangu.
Yes.
Umesema tukikukaribia na wewe utatukaribia.
Mm. Amen.
Basi Mungu, siku ya leo nimekuja kwako mzima mzima.
Yes.
Si eti leo niko hapa kesho nitaenda kule. Hapana, ukiingia kwa Yesu
Mm.
Amen.
Umwambie kwamba Mungu, umenena mwenyewe, ni neno lako, na wewe unaliangalia neno upate kulitimiza. Basi litimize leo. Tutengwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani kuona watu waliojitoa, vijana waliojitoa. Tunaambiwa vijana wana nguvu, lakini youths yani ndio wako lazy hata kushinda wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatuangaliaje wapendwa? Tunafaa tujitoe, tujitenge vitu ambavyo havikufaishi. Zaburi mstari mlango ni wa kwanza kuanzia penyewe. Zaburi.
Kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kuanzia penyewe. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi
Sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumejipata kwenye mizaa mizaa tu? Wewe ni mke wa mtu lakini unataniwa taniwa tu. Wewe ni kijana mwenye unasema nimeokoka lakini unataniwa taniwa tu mpaka na walevi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tusitoke huko jamani? Ujiheshimu. Na Mungu naye ataona mtoto wangu kweli huyu anajiheshimu. Hata hawezi kukupatia mume wa hivi hivi tu, hawezi kukupatia kazi ya hivi hivi tu, kwa sababu umejiheshimu.
Yes. Amen.
Penda, hata usingefanya mzaha kabisa, usingefanya mzaha na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Tunarudi pale pale tu, pale pale tu kwa kuacha uovu, pale pale tu kwa kujitenga, pale pale tu kwa kuacha kugusa vitu vitakavyotuchafua.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Yaani neno linasisitiza, linasisitiza, haliachi kukuonya. Sasa kama wewe hutasoma nini, utajua kweli Mungu anakuonya? Utasikia sauti ya Mungu kweli? Utasikia Mungu anasema nini kuhusu maisha yako? Kwa nini tusiache dhambi? Dhambi hukimbiwa, narudia tena, hukimbiwa dhambi. Ingekuwa dhambi haikimbiwi, basi hii dunia sijui ingekuwaje. Lakini ni lazima ujue kwamba hii ni dhambi, hii ni dhambi.
Yes. Amen.
Hata Kaini kabla amuue ndugu yake Habeli, Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea na unapaswa uishinde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na kama Kaini angekuwa ni mtu wa kusikia kweli, asingemuua ndugu yake, lakini kwa sababu wivu ulikuwa umemjaa, kwa nini Mungu akakubali sadaka ya ndugu yangu, mimi yangu akaikataa?
Yes.
Na akaona hapa haiwezekani, huyu nimekwamia hapa hapa, lazima nimuue.
Yes. Amen.
Lakini Mungu alikuwa ameshamuonya, ujitenge kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Huo mwili wako kuwa hekalu la Mungu. Haleluya. Tumalizie na huu mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Je, sheria ya Bwana inakupendeza? Kama upatikani kwa maombi, wewe ni ukiomba tu Sunday mpaka Sunday, hiyo sheria ya Mungu itakupendeza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Unapolala katika kitanda chako, unapoamka asubuhi, hili neno la Mungu unalitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ama mpaka unangojea pasta akuonye, ama unangojea Mama Rose pale akuonye, unangojea kiongozi akuonye, unangojea nani akuonye? Hapana, soma neno la Mungu. Na hii sheria hii, hichi ni kitabu cha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Utakaa ukiishi ukisema sheria fulani, Mungu hapendi hivi, Mungu hapendi hivi, Mungu anapenda hivi, Mungu hapendi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unatafakari mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku, lakini kwanza umejitenga. Umejitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitenge wapendwa. Maisha ya sasa ni wewe usimame na wokovu wako. Usisimame eti kwa sababu mamangu ameokoka, babangu ameokoka, Mchungaji yuko kwa ajili yangu. Hapana, kuna siku Mungu atamuondoa. Utasimama vipi kama hukuweza kujisimamisha wewe mwenyewe katika misingi imara ya neno la Mungu? Simama katika misingi imara, hata upepo unapokuja hauwezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunafundishwa na Obasia ya kwamba kuna jani, kuna suke na kuna ngano pevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakosa mambo mazuri. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kosa kuja kwa maombi, kosa kuja kwa ushirika, utakaa hapo tu, utakaa hapo tu. Hata wengine watafunuliwa siku ya kuja kwa Mungu, na wewe uko hapo tu, hata uelewi.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapendwa, tujitoe kwa kazi ya Mungu, na hakikisha ya kwamba umejitoa kikamili kamili, mwili.
Amen.
Je, unawezaje kuwa unashirikiana na Mungu kama wewe hupatikani popote? Mungu anatafuta, jamani, mtoto wangu fulani, najaribu kumwangalia huku simuoni, huku simuoni, yuko wapi? Nataka tushirikiane na yeye, tujenge ushirika mzuri na yeye, nimwambie siri zangu. Mungu anatuambiaga siri kama mjui. Unaweza enda kuingia kwa boma fulani, lakini Mungu akakuonyesha hapa kuna hiki na hiki. Sasa kama we huombi, haufanyi lolote, Mungu atakuonyeshaje? Utaenda kuingia tu na ujipate umetegwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutoke tukasimame, tujitenge kwa ajili ya Mungu, tutoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia.
Amen.
Naomba tusimame kwa miguu yetu, simame kwa miguu yetu tukikaribisha praise and worship.
Njooni ukafurahini kwa imba msalaba. Asili Bwana Yesu ziko hapo, nina uzima Bwana, furaha Sema msalaba, ndio asili ya Bwana Mwambie Bwana nina uzima. Sina tena msalaba, ndio Bwana nina uzima. Sina mwingine wa kumwabudu ila ni wewe, ni wewe je. Imba sina mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Bwana. Sina mwingine Sema ni asante kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu. Jehova Jireh, kulingana na mapenzi yako Bwana. Ametufundisha, ameweza kutuonya Bwana, ameturekebisha kulingana na njia yako Bwana. Hivyo tunaomba uwepo wako Bwana, hivyo tunaomba nguvu zako Jehova Jireh zizidi kuingia, zizidi Baba kujazwa kwa watu wako Bwana. Waliosikia mafundisho haya Bwana wakaweze kubarikiwa, waliosikia mafundisho haya Bwana wakaweze kufunguliwa Jehova Jireh, waliosikia mafundisho haya Bwana wakaweze kubadilishwa katika njia zao Bwana. Baba, tunaenda kinyume ya kila mipango yote, ila zote, njama zote za Mungu Ibilisi, maroho yote ya kujituma ambayo kwamba yanatuweka kando na mafundisho yako Bwana, tunayakataa, tunayapinga, tunayasambaratisha, tunavunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana mwenye nguvu na uwezo, Bwana mwenye mamlaka, Jehova Jireh, tukukaribisha mahali hapa Bwana, tukukaribisha mahali hapa Yesu. Tunahitaji nguvu zako Jehova, tunahitaji kibali chako Bwana Baba, tunahitaji tembea na wewe Jehova, maana ukituacha peke yetu Bwana tutaangamia Jehova. Hivyo tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako Jehova Jireh, utulinde, tuhifadhi, uweze kutengeneza Bwana kulingana na mapenzi yako Bwana. Bado navunja kila nguvu, njama zote za Mungu Ibilisi ambazo zinakuja Jehova Jireh kututoa kwa njia yako, kutuweka katika njia mbaya, tunaharibu, tunavunja, tunasambaratisha katika jina la Yesu. Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, mbariki mtumishi wako Bwana, mjadishie kila mahali alipopunguza Bwana, na hata watumishi hawa wa Jehova Jireh waliosikia neno hili Bwana wakaweze kutengenezwa, wakaweze kurekebishwa, na yote akifanyika Jehova Jireh, sifa tukufu itakuwa ni kwako. Ni kwa Yesu Kristo nimeweza kuomba na kuamini. Amen.